Reverend Florence Muraguri, mke wa askofu na pastor chini ya huyu askofu katika kanisa hili. Wapendwa, mbarikiwe sana. Haleluya. Ninataka kuchukua fursa hii kuleta yule atakayechukulia hapa. Na kabla nimlete Reverend, our regional overseer, ninataka nichukue wakati special kuwapa hongera, kongole hao wapakwa mafuta ambao leo wanatawaswa mbele yetu, the 5 pastors and their wives. Mnapendeza sana. Karibuni na Bwana awabariki. Leo ni kupewa, yani kutawaswa, kutangaza officially mbele ya kila mtu. Lakini kazi zimekuwa mkichapa, na hiyo inamaanisha ni kuongezeka na kupanuka kwa kazi. Bwana awabariki sana. Now church, mnisaidie.
Bwana asifiwe. Programs hazijatosha kila mtu kuwa nayo, na ninataka tu nikupe program kwa ufupi. Leo hii ni siku hii itakuwa fupi sana, lakini tutabarikiwa wote. Bwana asifiwe. Kabla ya mama kuleta regional overseer, ningependa tu nikujulishe kwamba ataleta regional overseer ambaye ataongea mambo machache, alafu alete our general overseer, alafu baadaye atafanya kazi ambayo ni muhimu kwa ajili yetu na kwa hao ordainee siku ya leo. Baada ya hiyo tutakuwa na kipindi ambacho hawa ordainees watakuwa na kupigwa picha hapa na bishop wetu pamoja na wachungaji wenye wako hapa na pia jamii zao. Baada ya hiyo tutakuwa na vote of thanks ambayo mmoja ya ordainees atapeana, alafu tutakuwa na kipindi cha kuvalisha maua wale ambao watakuwa wamekuwa ordained siku ya leo. Na pia ninajua kwamba tumebeba zawadi za kuweza kuwapatia. Hata kama umebeba ndovu, ninajua kwamba watabebana naye wakirudi nyumbani. Kwa hiyo inategemea na ile furaha ulio nayo na ile pili ambaye ni sababu ya wewe kuwa hapa. Na pia hawa wenyewe wenye wamekaa hapa wametuandalia chakula kingi sana. Ukiwa na njaa, shikilia tu hiyo njaa, tutakuwa na furahi hata tukikula pamoja na wao. Si Bwana Mungu aweze kuwabariki. Ukiwa uko hapa na ujui mahali choo zetu hapa haziko, ziko tu mkono hiyo kwa kona hiyo. Kona hiyo, ukienda hapo kuna mahali pazuri unajisaidia na unarudi. Bwana akubariki.
Asante sana. Maelekezi ni muhimu sana, inazuia ajali. Bwana asifiwe. Haleluya. Ushers wetu, nimeona askofu ameingia na akaketi mahali huko. Our ushers, please. Mketishe mahali anafaa kuketi. Mnisaidie kuleta our regional overseer Reverend John Barasa Musuto. Tuweke makofi yetu pamoja. Karibu sana, karibu sana Reverend. Karibu.
Pigia mama yetu askofu makofi mazuri. Nilikuwa nasikia vifijo na nderemo za vyombo vingine, sikusikia sauti za watu za kumshangilia mama askofu. Tusikie sauti na vigelegele za mama yetu tafadhali. Amen. Huyu mama amenilea.
kwa miaka mingi tu, miaka isiyopungua 26. Si ni mama wa nguvu. Pigia yako tena makofi. Hangeweza kunilea pasipo provision ya baba. Najua baba akileta chakula kwa nyumba, mama akipika, watoto wakikula huwa wanashukuru nani? Baba ama mama? Mama. Hivyo ndio mama wanapatanga credit. Lakini ukweli wa mambo imetoka kwa nani? Kwa baba. Sasa tuko na baba kwa nyumba. Baba Askofu Geoffrey Muraguri. Mikono yako juu ya kichwa. Tupigie baba mwenye huwa ana provide tukikula makofi mazuri. Mi naona hiyo inatakana ishindeko ya mama, kwa sababu mama anapatanga tu credit courtesy of baba. Si ni kweli? Tuweke tena mizuri, mikono mizuri kwa sababu ya askofu. Makofi mazuri. Amen. Bwana awabariki sana. Askofu wetu Geoffrey Muraguri, mama askofu, makasisi wote walio hapa, wachungaji walio hapa, wazee wa kanisa, elders and deacons, pamoja na washirika ambao wamekuja, marafiki, majirani ambao wameandamana pamoja na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kumshukuru Mungu kwanza kwa siku hii ambayo ameifanya, hasa kwa sababu ya wageni wetu wakuu wa heshima ambao wako hapa, wameng'ara sawa sawa. Kama kuna mtu hajawaambia wameng'ara, wacha mimi niwaambie, alafu wapige makofi yenye haina wivu. Makofi mazuri to our ordainees, please. Pigia Yesu makofi. Miaka mingi tu nilikuwa hapa chini ya askofu, na alikuwa anatuambia kile ambacho unampa mwenzako ndicho utapewa. Ukipea mtu makofi mazuri, wewe pia utapewa makofi mazuri. Ukiona wameng'ara hivi, ukiwapea makofi kesho itakuwa ni zamu yako. Sasa tunataka tuwapigie makofi mazuri hawa wachungaji wetu, Pastor Charles, Pastor George, Pastor Leonard, Pastor Geoffrey. Makofi mazuri kwa Yesu. Yes! Mwaka wa 2012 mwezi wa 10 tarehe 6 tulikuwa hapa hapa na askofu wetu Geoffrey Muraguri wa Christian Growth Ministries alikuwa papa hapa. Mimi pamoja na wenzangu ambao wako kwenye nyumba tuliweza kuvalia vile wamevalia na tukashangiliwa vile mmetushangilia, na leo tunashangilia wengine. Situpigie Yesu makofi kwa sababu yao. Kwa wengine tunaweza kuhesabu miaka ama miezi, halafu kesho tutakushangilia wewe ambao umeketi hapo, kwa sababu Waswahili tu hata wako kwa roho, hata wako wameokoka. Wakasema Kiswahili tulichofundishwa na mama yetu, mama askofu, kwamba ukiona kichwa cha mwenzako kikinyolewa, chako kifanye nini? Kitie maji. Kwa hivyo wale ambao tuko huku huku tuanze kujiandaa kutia vichwa vyetu nini? Maji, kwa sababu baada ya hawa upako na mafuta ambayo yanamimika juu yao yata flow over kukufikia wewe katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina kubwa, pigia Yesu makofi tena. Kabla niwaleteni makusudi ya kwa nini tuko hapa leo, niruhusu nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu kwenye nyumba. Amen. Ni mzuri kutambua kama hii sherehe ni rasmi ama si rasmi. Si ni kweli? Na kama ordainisi wako hapa, wachungaji wetu, pia tujue kama wapakwa mafuta wengine wapo kwenye nyumba ambao wamekuja kushuhudia tu mambo ambayo tayari Mungu aliyafanya mbinguni. Alafu sisi tutathibitisha hapa. Kwa hivyo tuna maaskofu kwenye nyumba, tukianza na askofu wetu mkuu, Askofu Geoffrey Muraguri. Pigia Yesu makofi mazuri. In that order, kama kuna askofu mwingine ama wengine ambao wamekuja, niwaone tu kwa ishara ya mkono, tuwakaribishe in a special way. Makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya askofu kwenye nyumba. Hiyo makofi si ya mafuta. Piga makofi ya mafuta mzuri. God bless you, servant of God. Tunatambua uwepo wako na tunashukuru Mungu. Tuko na makasisi ama reverends ambao wako kwenye nyumba ambao si wa Christian Growth Ministries. Nataka kuwatambua in a special way. If you are a reverend, kindly let me see you kwa kuinua tu mkono wako. A reverend. Haya. Makofi mazuri kwa mama yetu. Makofi mazuri kwa reverend. Haya, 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 haya. Niruhusu nipeane order kidogo ya hii sherehe. Kama umekuja hii sherehe ya kusherehekea kwa sababu ya promotion, ya kupandishwa ngazi ya watumishi wa Mungu ambao wako kwenye nyumba, sheria namba 1 ni kwamba hakikisha mdomo wako haujafungwa, kwa sababu tumekuja kufanya nini? Kusherehekea. Ukiwa umekaa karibu na mtu, mkumbushe, mwambie hii ni sherehe nani, nisione mdomo wako umefungwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sheria namba 2, hakikisha ya kwamba haujenuna, kwa sababu hapa ni mahala tu pa sherehe. Hapa kumeandikwa Praise Cathedral. Mahala pa nini? Sifa. Si ndio? Kwa hivyo kwa sababu umekuja mahala pa sifa, hata kama huko penye umetoka huwa wasifu Mungu, pengine wanakuanga wangwana wangwana. Hapa ungwana kando. Mwambie jirani yako hapo ungwana kando. Sasa keyboard pige pige kelele kwa sababu ni wakati ya kusifu. Tuko kwenye kanisa la kufanya nini? La kusifu. Kwa hivyo ukiona mtu hapigi kelele ama hashangilii, mwambie utakuwa in a wrong place, not here. Hapa neema ya hapa ni ya kufanya nini? Ya kusifu. Hebu tuone sifa kwa makofi mazuri. Sasa hautatoka hapa bure. I want to give you an assurance ya kwamba hautatoka hapa bure. Vile unashangilia wenzako, kesho Mungu atasababisha mafuta hayo ya kushukia hata na wewe katika jina la Yesu. Ehe. Sasa kile chenye unajifanyia, mimi chenye unafanya huko unajifanyia. Ukishangilia utashangiliwa. Ukipiga kelele watakupigia kelele. Ukinyamaza watafanya nini? Amwambie mwenzako hapa sinyamazi. Mwambie hapa sinyamazi. Kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Aliambiwa nyamaza mpaka mabaunza. Unajua kuna mabaunza wa Yesu, wanafunzi wa Yesu walikuwa hapo. Wanamwambia nyamaza, mkubwa anapita. Jamaa vile wanaambia nyamaza, ndiye akapiga kelele zaidi. Mpaka Yesu akasema mwacheni aje kwangu.
Leo tutapiga kelele hapa, tutashangilia mpaka Bwana aseme huyu ndio next kwa line ya kuwa ordained, huyu ndio next kwa kubarikiwa, huyu ndio next. Huyo next akuwe wewe. Nimesema huyo next akuwe wewe. Yes! Nilikuwa nimefika kwa order ya reverends, nikapata hiyo ufunuo. Sasa tushangilie Bwana kwa sababu ya reverend ambaye ako kwenye nyumba. Hey, you can do better than that, somebody. In the name of Jesus. Tuna wachungaji kwenye nyumba. Just work on it slowly. Iko sawa. Asante. Tuna wachungaji kwenye nyumba. Wewe ni mchungaji, ama wewe ni prophet, ama wewe ni apostle, ama wewe ni mwalimu. You know, Christian Growth Ministries, we work alongside watumishi wa Mungu in the body of Christ. Na tuna hawa watu wote ambao nimetaja, manabii, mitume, walimu na wachungaji. You are there, you are one of those people ambao nimemention. Wacha nione kwa ishara ya mkono. We want to hey, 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 hey. Askofu, nyumba imejaa mafuta. Na hawa wachungaji wetu, you are safe. Mafuta yenye itamwagika kwenu, nimengojea ninyanyulie kidogo. Kwa sababu Bwana akiwapandisha ngazi, hata na mimi pia nipate kasehemu, si ndio? Hawa wachungaji ambao si wa Christian Growth Ministries, nimewaona ni wengi. Simameni tu tuwatambue kwa ishara. We are live, eh? Tuone hawa watumishi. Watumishi. Hey, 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 hey. Nataka tubaki hivyo. Ushers, help me. Hawa watumishi watoe upako huko nyuma. Ama namna gani? Walete kwa hizi viti za mbele hizi. Aha. Hapa, hapa, hapa karibu. Wenye wako mbele they are okay, they are okay. Wale ambao tuko nyuma sote tuletwe tu na ushers please. Tuweke hawa kwa viti za mbele. Ndio mafuta hii tufikie haraka haraka. Si ni mzuri hivyo? Makofi mazuri wakati watumishi wanakuja. Wenye wanakuja hapa, wenye wanakuja pale. Amen. Mambo ni sawa si sawa? Bwana awabariki sana watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu ambao wamekuja kwenye nyumba. Hatimaye tuko na makasisi wa CGC ama Christian Growth Churches or Christian Growth Ministry wako kwenye nyumba. Hawa tuwasimame. Wakisimama tufanye hiyo kitu yenye tulisema. Tulisema hakuna kufunga mdomo. Makofi mazuri kwa makasisi na wake zao. Hey! Sijui kwa nini najaribiwa. Kwa nini hao wasikuja hapa mbele alafu tuwaone, ndio picha hii wachukue mzuri. And then mmoja wao ambaye ni Reverend Dickens ataongea kwa niaba ya hao wengine wote. Makofi wanapokuja kwa kelele. Hapa ni sawa.
Wako na their spouses ambao wako hapa. So hakikisha umesimama karibu na your spouse ndio picha ikuone mzuri. Kama Reverend Sami hapa ako sawa. Wako ako wapi? Tafuta nafasi. Wangu anitafute. Si ndio? Akuje hapa penye mimi niko. Very good. Haya, mtupigie kwa makofi. Hata sisi pia si baya.
Bwana asifiwe. Oh, praise God. Wacha nione watu ambao wamekuja kusherekea sherehe hii. Praise God. Hiyo mkono bado haijakuwa mzuri. Praise God. Hallelujah. Hiyo sauti haiwezi kufukuza umbwa ya jirani. Hallelujah. Umejaribu kidogo. Wameniambia niseme jambo kwa niaba ya wachungaji wa Christian Growth Church. Na nataka kusema hivi. Kabla niseme hiyo, kila mtu anasema tu jina lake.
Kwa majina ninaitwa Caroline Nduta Maina, CGC Surungai.
Ndio Pastor Sami Maina, CGC Surungai.
Violet Ambundo, CGC Endebess.
Pastor Jenny Maina, CGC Mitombiri.
Reverend Patrick Maina, CGC Mitoni Miwili.
Rafael Chitai, Matisi, CGC.
Jacqueline Mirimo, CGC Matisi.
David Macharia, CGC Rehoboth T1.
Edith Macharia, CGC T1.
Celestine Barasa, CGC Kipkeigei.
Barasa ndio mimi.
Bwana asifiwe. Askofu, nikubalie, wamesema niseme neno moja tu, sitaki kusema maneno. Nataka niseme neno. Nataka niseme nini? Neno kwa niaba yao. Kama uko na Biblia yako, neno langu ni dakika moja tu katika Exodus chapter 12. Exodus chapter 12. Uko hapo? Verse 30, verse 30, 31 and 32. Haraka tu nisome. 30, 31 and 32. Kwa mahafala wetu, tafadhali. Don't forget that. 30 nasema, so Pharaoh rose in the night, he, comma, all his servants, comma, and all of the Egyptians. And there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one dead. 31. Then he called for Moses and Aaron by night and said, Rise, go out from among my people, both you and my children, both you and the children, wewe toka hapa, yeah, of Israel, and go serve the Lord as you have said. 32. Also take your flocks, your herds, you as you have said, and be gone and bless me. Friends, friends, church in general, today. Lini? Today. Inua mkono wako, sema today. Sema tena today. In the mighty name of Jesus, I prophesy to you. Whatever has been holding you back, whatever has been holding you back, today, today, Farao wa maisha yako amekuachilia. Farao wa maisha yako amefanya nini? Amekuachilia. Kwa hivyo, enda mtumikie Mungu katika hiyo mwito na mwamko huu mpya katika jina.
Nataka tubakie hapo tafadhali, tusalie hapo. Wachungaji wa Christian Growth Ministries ambao wamekuja, hawa ni makasisi. Wachungaji, please let I can see you. Makofi mazuri kwao. Kuja tu huku mbele, kuja huku mbele tafadhali. Na wake zenu kama wako hapa. Simfanye hiyo kitu jamani. Pige hao makofi mazuri.
Waseme majina yao, strictly jina, halafu tutakuwa tumemaliza kwa hicho kitengo. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Godfrey Kishangani na hudumu na kanisa letu la Kamendi Christian Growth Ministry.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Pastor Francis Kibet Kipkalia na hubiri pale Kapcherop, Barakwet. Amen.
Bwana yetu asifiwe. So kwa majina naitwa Vincent Arap Soi kutoka Bomet County, Kaptembwa, CGC.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wafula Maxwell, CGC Eldoret City. Karibuni kule.
Bwana asifiwe. Naitwa Jacqueline Wafula kutoka Eldoret CGC.
Haleluya. Ainea Pastor kutoka CBC Endebess chini ya Reverend Dick.
Bwana asifiwe. Jackie Msheru, CGC Endebess.
Bwana asifiwe. Sara Muhonja kutoka Endebess CGC.
Makofi kwao maaskofu, makasisi pamoja na wachungaji wanapoketi. Bwana awabariki sana. Ili nitoke hapo, wachungaji hawa wamekuja na washirika wao kutoka kwa makanisa yetu yote. Amen. Nataka washirika wa makanisa yote, kwa sababu ya muda, just be upstanding. Wa Kapcherop tumetaja hapa, tusimame tafadhali, tuwashangilie wale ambao tumetoka Kapcherop pamoja na mchungaji. Mchungaji unasimama, washirika yako wanakufuata, si ndio? Aya, makofi mazuri. Sasa tunatelemka kutoka Kamendi. Pastor Godfrey yako hapa, washirika wako ambao wamekuja wameandamana na wao, na wewe I mean, ndio hawa. Makofi mazuri. Amen. Tunaendelea kushuka, si ndio? Tunakuja kwa senior washirika ambao wameandamana na senior kutoka Mito Mbili. Makofi mazuri. Mpaka mama ya senior ako kwa nyumba. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya nyama yetu. Asante sana mama yetu. Tunatelemka. Tumefika wapi mkiona? Kipkeke. Siwezi kusahau, huko ndio mimi natoka. Watu wenye wametoka huko na wenye wanatoka huko na wenye wanatoka huko. I saw them. I saw them. I saw them. Nawaona huku, nawaona huku. Makofi mazuri kwao. Tukishuka tunakuja wapi? Surungai, Reverend Sami with the team. Ninawaona. Amen. Tumekuja wapi? Endebess. Tuanzie huko tukikuja mjini. Watu wa mjini. Endebess. Reverend Dickens and the team, God bless you. Maridadi kwenye one of our ordainees ako hapo sasa. Hapo sasa. Makofi mazuri kwa Pastor Charles and the team. God bless you. Amen. Tunakuja ndani ya mji. Mahala panaitwa Matisi, Reverend Chitai Raphael and the team, and the team, and the team. Hey, makofi mazuri kwao. God bless you. Asante. T1, sijui ni 21 ama T1, Reverend Macharia. Any can do. Hey, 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 hey. Vigelegele ongeza hapo chamani. Bwana wabariki sana. Ehe. Tairi mbili. Makofi kwa watu wa kutoka tairi mbili. Pastor Maxwell na timu yake. Bwana akubariki sana. Tunakuja karibu. Moi's Bridge. Pastor George Wanyama. Hey!
Yeye ni mmoja wa watahiniwa hapa. Shangilia Bwana kwa sababu yao. Kuna watu wametoka Kaptembo. All the way from Bomet. Pastor Vincent. We Bomet sio hapa. Makofi mazuri kwa watu wa Bomet. Najua kuna mzee mmoja anaitwa nani? Your elder. Nataka kutambua mzee Dennis in a special way. Please, ametoka Bomet. Ako pale. Dennis, tafadhali simama. Simama tu. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya Dennis. Baki tu umesimama. Dennis, simama tu. Mungu amemtumia Dennis in a special way kupanda kanisa letu la CGC Bomet. Mungu amemtumia kutoa plot huyu ya kuweka kanisa. Na vile tunaongea hivi, already choo imejengwa, imemalizika. Mambo ya kuanza kujenga kanisa imeanza. Bwana akubariki sana ndugu yetu Dennis. Na amekuja na mchungaji wake. Tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Tunakuja mahala panaitwa Chebrogei, Litein, Kericho County. Wapendwa ambao wameandamana na Pastor Josephat Arap Soi, tuwaone kwa ishara ya kusimama tu. Wale watu ambao tumetoka Chebrogei, ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Makofi mazuri kwao. Ungekuwa umewaenda huko, ungekuwa umepiga makofi zaidi. Nakwambia ukweli. Sababu si karibu hapa. Pastor Gewao amekuwa huko na Pastor Nawate wanajua si karibu. Ni kweli. Pastor Leonard all the way from Chepseon, Kericho County. Wapendwa ambao wameandamana na mchungaji Leonard, yeye ni mojawapo ya Odenis hapa. Aya. Wangapi wamewaenda kule? Ni wachache. Kama ungekuwa umeenda ungeongezea makofi. Tunashukuru Mungu sana. Kuna marafiki ambao tumeandamana na wachungaji wetu pamoja na majirani, tunawatambua. Pengine kuna wazazi wa our Denis ambao wamekuja. Wazazi, mzazi yeyote ambaye ni wa either Pastor Nawate, George, Leonard, Josephat and Geoffrey ambaye anakuja. Kama kuna mzazi yeyote kwa nyumba tu, ya, kuna wazazi hapa, kuna wazazi. Simameni tu tafadhali wazazi. Aki tushangilie Mungu. Makofi mazuri. Bwana sana wazazi wetu kwa kuandamana pamoja na watumishi wa Mungu. Asante kuwalea, kuwekea msingi ya kiungu, na leo hii tutakuwa tunasherehekea mambo ambayo Mungu amefanya kwao. Bwana wabariki sana wazazi wetu. Tulikuwa na makasisi, na kasisi mmoja kwa nyumba na askofu mmoja kwa nyumba. Ni ukweli. Na since we are gender sensitive, tulikuwa na mama kasisi na tukakuwa na baba kasisi.
Hawa tu wakuja watusalimie, kwa sababu kuna wahubiri kwa nyumba, si ndio? Waseme tu kwa heshima hiyo, waseme tuwajue majina yao, na please msiweke kamstari, muachie Askofu Mraguri, si ndio? Ninaamini nimepata kibali kwenu, si ndio maaskofu? Si ndio kasisi? Makofi mazuri hawa wanapokuja watusalimie tu tafadhali. Reverend, karibu na askofu mpaka wafike hapa. Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Situpungiane mkono, ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungejua utamu ulio hapa, mungeshangilia kwa nguvu. Naitwa Reverend Jane Ngunu na nashukuru Mungu kuwa hapa. Bishop ni baba yangu. Tumshangilie, niko kwa baba na niko kwa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa sababu ya Pastor Charles, maana ni marafiki pia. Naishi Gatua, huduma nafanya pale Mitume inaitwa God's Way Global Church. Si Bwana awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie acha ungwana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante askofu na wachungaji pamoja na washirika wote. Wacha Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Kwa majina yangu naitwa Askofu Kevin Molati Wafula, nimekoka Kristo ni Bwana. Nachunga kanisa la Hope Restoration Center pale Eldoret, maeneo ya Langas. Ukifika Langas sokoni unatupata pale, ndio mahali tunaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa mwaliko na mchungaji Charles, rafiki yangu sana, na amen. Asante, Mungu akubariki kwa hiyo makofi, pia utapigiwa kesho. Pastor Charles niliunganishwa na yeye na Pastor Mark from Nairobi, yuko pale. Kuna wakati alitualika, kuna wakati alinialika kwa mkutano na akaniambia, mtu wa Mungu, nataka nikuone Nairobi pale Tasia. Nilipoenda pale nikapata mtumishi amefika, na pale ndio tulijuana na tukakuwa marafiki mpaka saa hii. Hata aliponiambia hii nikasema siwezi kosa, heri niwache vitu vingine, lazima nikuje, sababu alinibariki sana na ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mzuri, si mtu akiwa mzuri si unasema maneno yake, na akiwa mubaya si unasema ni mubaya. Si upigie Yesu makofi basi.
Askofu alisema hii hawezi kukosa, na wewe pia haujekosa. Si upigie Yesu makofi mazuri ya kutokukosa. Amen. Asante sana watumishi wa Mungu kwa sababu ya kuchagua kuja ili kuweza kusherehekea pamoja na hawa watumishi wa Mungu ambao leo wanatiwa mafuta. Tuna mchungaji wetu mmoja ambaye anaitwa Geoffrey Bogongo, ako njiani anakuja. Alianza anachunga kanisa letu kule Kuresoi, mahali panaitwa Tegea, Nakuru City. Amen. So pigie kwa makofi mazuri ya City. Walianza safari wakapata changamoto kidogo, gari likaharibika kule Total, Na tunapoongea hivi lilishatengenezwa, wako past matunda. So they are just within here. In the next 30 minutes or so they'll be here kujumuika pamoja na sisi na timu kubwa kutoka Nakuru City. Bwana awabariki sana. Kwa sababu leo ni siku kubwa ya kuweza kushuhudia kupakwa mafuta na kupewa vyombo vya kazi na kuthibitisha chenye Mungu amefanya kwa watumishi hawa wa Mungu, niruhusu niseme tu mambo machache kwa niaba ya huduma ya Christian Growth Ministries International. Amen. Halafu baada ya kusema hayo nitawaelekeza kwa jambo lingine moja au lingine, halafu nitaleta askofu kwa muda ambao si mrefu sana ili achukulie hapo. Amen. Now, huduma ya Christian Growth Ministries ni huduma ambayo inafanya kazi pamoja na mwili wa Yesu Kristo. We are part and parcel of the body of Christ. We are complementing what other ministries are doing. And that's why we acknowledge, or rather we have already acknowledged the presence of other pastors, other reverends, other bishops, apostles and pastors of other ministries within the Christian, I mean, within the body of Christ. Sasa sisi hatuko peke yetu. Amen. Tunafanya kazi katika mwili wa Yesu Kristo. Sisi ni sehemu. So maaskofu ambao wako kwenye nyumba, wachungaji, makasisi ambao wako kwenye nyumba, manabii nimewaona hapa pamoja na walimu, pamoja na our ordainees, Pastor Charles Nawate, Pastor George Wanyama, Pastor Leonard Cheruiyot, Pastor Josephat Kiprotich Arap Soi, and Pastor Geoffrey Bogongo ambaye anakuja. Niruhusu niseme ya kwamba tumekuja hapa kuthibitisha kwanza mwito ambao Bwana ameweka ndani yenu, ambao umenakiliwa katika Yohana 16 mstari wa 15. Let's get there. Give me King James Version. King James Version itanipatia kile ambacho Mungu anasema, ikiwezekana kwa kimombo nitashukuru sana. John chapter number 16 verse 15, the Bible says, in English inasema it is 16, just a minute please. John 15:16. It is John 15:16, where the Bible says, you have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit. We have come here to confirm the ordination that was first done by God to these great men of God. We are the witnesses of the already ordained people ambao ni hawa.
Si wao wamejiordain, Mungu aliwaordain. Na leo sisi tumekuja tu kudhibitisha. Na yule ambaye atakuwa anatusaidia kudhibitisha ni baba askofu wetu ambaye atawamwagia mafuta kuconfirm kile ambacho Mungu aliconfirm tayari mbinguni kupitia mwito wenu. Pigia Yesu makofi. And that confirmation ya ordination ambayo Mungu aliwafanyia alipowaita itawasababisha mfanye hii part ambayo inafuata. That and that you have mean and that you should go and bring forth fruit. Mmekuwa mkizaa, mtazaa zaidi. Baada ya leo mtazalisha zaidi katika jina la Yesu. Makanisa yetu yatapanuka zaidi. Na Biblia imesema ikimalizia hapo ya kwamba that your fruit should remain and that whatever you shall ask of the Father in his name, it shall be given unto you. Hiyo ndio tumekuja kufanya kama huduma. Tumekuja tu kudhibitisha kile ambacho tayari Mungu amefanya kwa maisha ya hawa watu wa Mungu. Si wana makanisa, si kuna huduma ambao wamekuwa wakifanya. Leo tutaconfirm, alafu waanze kuzaa matunda. And I want to tell you, askofu ni mtu mzuri. Alituwekea mafuta wengine wetu. Mimi nikiwekea mafuta hapa sikukuwa na kanisa. Yes, sikuwa na kanisa. Lakini hiyo mafuta niliyowekewa hapa ilinibeba. Mwaka yenye ilifuata kitu kaanza kukorogeka tu huku ndani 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 kidogo, nikajipata pap Pure Box KPKK. Na leo mimi ni mchungaji. Kuna watu hapa baada ya leo watazaa. Nilipofika KPKK, kwa neema ya Mungu tuko na makanisa ambayo pia tumezaa, ambayo makanisa hayo mojawapo ya kati ya makanisa ordainisi wako hapa. Pastor Geoffrey ako hapa, Pastor Leonard ako hapa, Pastor Godfrey ako kwa nyumba, Pastor Josephat ako na wengine na wengine. Baada ya leo hata nyinyi mtazaa. Nimesema hata nyinyi mtazaa. Hii mafuta ya mtu wa Mungu ni ya nguvu, nawaambia ukweli. Amen. So kama huduma tunatambua kile chenye Mungu amefanya tayari. And number 2, the ordainees will be empowered to serve by also appointing elders, deacons, pastors, yeah, and the people ambao watakuwa wanafanya na wao kazi katika ufalme wa Mungu. After today you will be empowered. So those are our expectations. Ya kwamba baada ya leo mtavaishwa kola na mtakuwa mmetiwa neema ya kufanya hata zaidi. And I want to tell you for free, wale ambao tumekuja kuwitness, bebeni zawadi yenu vizuri. Muhakikishe mmebariki hawa watu wa Mungu, kwa sababu baada ya mafuta kumwagiliwa kwao, upako ambao watakuwa nao utafanya kazi kwa maisha yenu nyinyi ambao mmekuja hapa katika jina la Yesu. Na kama ulikuja we mgonjwa ama unajisikia namna gani ama una mgonjwa huko nyumbani, hakikisha umewapea yako ka kitu hawa, kwa sababu hiyo connection itasababisha wewe tu upone katika Yesu penye upo. Amen. And they will also carry out the Great Commission. Watabeba ama watatekeleza tume kuu ya kuweza kupanua ufalme wa Mungu kwa kuweza kuvua mioyo na kuileta kwa Bwana. Tunatambua hiyo kama huduma, na baada ya leo hiyo kiu ya ku reach out itakuwa zaidi kwenu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Naona ordainisi wenyewe wanajipigia makofi. Na nilivyosema mwisho, this ministry, the Christian Growth Ministries, is part and parcel of the body of Christ, kama vile Ephesians chapter number 4 verse 12 inasema. Let's get there quickly, then I finish. Yes, Ephesians 4:12.
Nasema hivi. 11 inaanza kwa kusema amechagua wengine kuwa nani? And he gave some apostles, some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. In 12, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry. You can underline that word. For the work of what? Ministry. Amekuchagua kwa sababu ya kazi ya huduma, si kazi yako. Today you will receive the ordination because of the work of the ministry. So, the Christian Growth Ministries is part and parcel of the body of Christ, ili kutambua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ukifanye kwa uaminifu kwa sababu ya huduma. And I want to tell you for free, as you will be serving God, the Lord will cause people to serve you. As you serve God, Mungu pia atasababisha usikose kitu chochote. Na kuanzia leo, mafuta yakimwagika kwenu, you will not lack. Wakati utafika kwa crossroad, ati hapa ndio unataka kugonga mamba, Mungu anatumana ka kitu kama wakati wa Elia. Hiyo ndio neema itawashukia katika jina la Yesu. So in Christian Growth Ministries, we don't compete other ministries, but we complement. Christian Growth Ministries iko na grace ya kukua. And I want to tell you for free. Iko na neema ya kufanya nini? Ya kukua. If you want to grow, join this ministry. Nakwambia ukweli, you will grow. Kanisa lako litakuwa, huduma yako itakuwa, na tunapanuka. Na tunaenda mbio sana. By the way, askofu, ile neema ambayo Mungu ameachilia mwaka huu ya kuzalisha makanisa ni kubwa sana. Amen. So as Christian Growth Ministries, tukiwa na neema ya kukua, we have other ministries ambayo ina neema ya ukombozi kama Deliverance Church. Wengine wana neema ya redemption. Yes, wengine wana neema ya repentance. We praise the Lord. We complement each other. We don't compete. We grow kwa pesi yetu. Amen. Hata wewe pia utagrow kwa pesi yako. Na ndio sababu we are part and parcel of the body of Christ. May the Lord bless Christian Growth Ministries. May the Lord bless you. May the Lord grow you as you partner with us, as you work with us, wherever you are. I want to give you an assurance that you will grow in the name of Jesus. So, Yesu makofi mazuri. You know, I was here 26 years ago as a youth hapa kwa kanisa. Pulpit ilikuwanga the other side. Tulikuwa huko. Then I began to grow. I grew in all levels. Kwa youth, kwa praise and worship, tukasonga kwa elders, tukakuja kwa pastors, mpaka leo 26 years down the line, I'm growing. And I want to pray that you may also grow in the grace and in the knowledge of our Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Me, I like consistency. Yaani kuendelea kukaa hapo tu, na mimi nimekaa hapo hapo tu, na hii neema imenibeba. Ninaomba hiyo neema pia ikubebe hata wewe kwa jina la Yesu. Kesho tukuje hapa tukushuhudie. If I bring the bishop to take over. Acts chapter number 10 verse 38. Acts 10:38. I want to talk about giving kwa dakika moja. Na leo Acts 38 inatuambia kitu kuhusu kutoa, alafu tukitoa askofu akikuja, it shall be well with us. The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth. Now listen.
with the Holy Ghost and with the power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. I want you to see this. How God anointed Jesus. Jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu. Yaani Yesu hange operate. Ni mtoto wa Mungu lakini hange operate katika kiwango kikubwa cha kuponya wagonjwa, cha kukemea mapepo na cha kuzunguka ulimwenguni kote mpaka wakati Mungu mwenyewe alipofanya nini? Alipomwagia mafuta. Ninasema nini? Baada ya hawa watumishi wa Mungu kumwagiwa mafuta leo, connect with them through your offering, because you will receive your healing, because they'll be empowered. Si ndio? Watakuwa na nguvu ya kuombea mgonjwa apone. Na hata kama wamekuwa wakiombea wagonjwa wakipona, leo watafanya zaidi. Tupigie Yesu makofi. Kuna watu waliacha kufanya kelele, si ndio? Tulisema leo ni siku gani? Si ndio? Aya, pigia Yesu makofi mazuri ya kelele. Tumesema wakati tunatoa sadaka zetu, we'll be connecting with the anointing in the house. The anointing to heal. The anointing to cast out demons. If God himself anointed his son, alafu akawa empowered, akaanza kuponya na kutembea katika ulimwengu kote, hata wewe leo, through your sacrifice, through your offering, you will receive your miracle. Wale makanisa, washirika ambao mmekuja kutoka sehemu mbalimbali kote Kenya, I want to give you an assurance. Baada ya leo hawa watumishi hawatakuwa vile mnawaona. Nawaambia ukweli. Kasisi hapa, mama kasisi amesema ya kwamba mngejua chenye kitafanyika hapa. Na nataka kuambia ukweli, kitakachofanyika hapa ni kikubwa. Hakikisha hata kama mgonjwa, hakikisha kupitia sadaka yako umesalimia yako hawa wapendwa. Hivi tu utapona kwa jina la Yesu. Nimesema kwa jina la Yesu. Na kama kuna pepo inakusumbua through your giving, itakuondoka na kukuachilia katika jina la Yesu. Hebu nione watu ambao wanasema they want to connect with this anointing and this grace through their giving. Kupitia kutoa kwa. Amen. Technician, please work on this. Yeah. So we want to remove our offerings. And because we are growing, because we are doing what? We are growing. Niliwaambia tulianzia mahala na tunakuwa. Kuna kanisa moja hapa ina miaka kama 2-3 la mchungaji wetu Charles Hagai Nawate. Nataka watupe wimbo wa kumtolea Bwana wa sifa. Wakikuja hapa wanapoimba wimbo huo, sisi tutakuwa tunatoa sadaka zetu kwa furaha, kwa shukrani na ufunuo ya kuconnect na neema ambayo iko kwenye nyumba. I mean, goods, ukienda 5131, 5131 431, na Mungu itatubariki sana. Unajua kwa nini nimewaleta hawa? Simesema we are growing. Amen. Wale ambao wako wenyewe na nataka neema ya kanisa ya miaka 2, si ndio? We will be joining them na sadaka kwa furaha. Till imewekwa pale. Thank you, brother. Till iko pale, tuhakikishe ya kwamba inatusaidia. Make sure you have connected with this.
Wale ambao mlitoka Chepseon, Cheborogei, Kuresoi, Maridadi, Endebess, wapi wapi, after this hawa watumishi mlikuja na wao, lakini baada ya leo wanakuwa watu tofauti. If God anointed Jesus alafu akaanza kufanya hiyo miujiza, hata hawa watakuwa tofauti. So usiseme ni pastor wangu siwezi kuconnect. You can still connect na hiyo katika jina la Yesu. Can we be upstanding, church? Na utoe sadaka mzuri ya kuconnect na hii neema ambayo iko kwenye nyumba. Oh yes. Mwambie mwenzako, kumbuka kile tulisema. Hakuna kukasirika, na tunatoa kwa furaha na kwa shangwe na kwa vigelegele. Hebu nikuone kwa ishara ya mkono kama uko tayari kushangilia Bwana kwa matoleo yako na sadaka yako. Yes, na connection yako kwa watumishi wa Bwana. Mungu awabariki. Karibu sana wanasifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka uweke tu makofi yako kwa pamoja tumsifu Bwana. Haleluya. 1, 2, 3, pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama Sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
utukufu
Kwako tu, kwako tu,
na heshima, umenitenda wema,
umenitenda mema, umenitenda wema.
utukufu
Kwako tu, kwako tu, umenitenda mema, umenitenda wema, umenitenda mema.
na heshima, umenitenda wema, umenitendea, utukufu
Kwako tu, kwako tu, umenitenda mema, umenitenda wema, umenitenda mema.
na heshima. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
1, 2, 3, shout. Hakuna mwenye amesema mkae chini. Mwambie mwenzako bado. Mwambie mwenzako tena bado. Mwambie mwenzako tena bado. Wapi Herbert? Unajua huyu mwenye ameimba amefunganishwa harusi last year mwezi wa 11. Si ndio? Si upige Yesu makofi mazuri. Alafu anasafu na mume wake hapa kwenye hii madhabahu tena. Amekuwa hapa mume wake. Sasa ameachilia upako. Nimeita Herbert. Herbert ako wapi? Unajua huyu Herbert hana mtu. Lakini ako sawa. Ama nyinyi mnaonaje? Ngoja hapa. Aya, team ya Herbert hapa ikuje. You want you to give us another good one. Praise. Amen. Nimetaka hiyo upako iflow hivi. Ya mwenye ako na kitu ape mwenye hana. Sasa huyu akipata tukuje hapa. Si ndio? Tuko tayari kumsifu Bwana. Kabla tulete askofu kwenye nyumba, hebu nisikie kelele.
Piga vigelegele.
Yes.
Nitaomba hivi Eugene, nisaidie kwa hizi mics. Alafu Timo, nitaomba uguze hiyo kitu nisikie venye iko. Ivute tena. Vuta tena. Aya, drum nataka nikusikize. Sami, wewe ndo tunangoja Sami. Aya, waimbaji nataka vigelegele waimbaji. Sasa nisaidie ile mic ambayo ifanye, utajaribu kunitengenezea sauti, sawa? Aya, kanisa vigelegele. Vigelegele tena kanisa. Aha, tunataka kusema hivi, tunataka kuimba hii wimbo. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote, anaweza, anaweza. Tunaijua? Tunaijua?
Yes.
Waimbaji tunaijua?
Ndivyo.
Vigelegele. Makofi ya juu, makofi. Moyo wangu,
Wapi kelele huko nyuma? Hapo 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 nyuma kelele. Wape kelele ya hiyo. Wape kelele ya pande hii. Wape kelele ya huku. Mwambie mwenzako bado kidogo tu. Unajua nilikuwa natambulisha watu wote, si kutambulisha wenyeji wetu, kwa sababu nilikuwa na wakati special. Penye baba anatoka, penye mama anatoka. Hii timu yenye mnaona hapa inafanya mambo ni ya hapa. Ngoja askofu atulie kidogo, ngoja kidogo. Apewe maji ingine ikiwezekana. Pigia Yesu makofi. Na tafadhali ushikilie hivyo, ninaona upako pia inakushukia ya kuvaa gown kama hiyo. Alright. Nataka wana C station hawa wainue tu mikono yao penye wako. We want to welcome you in a special way. Plus the team ambayo iko hapa, kuna watu wengine wako nje. Hey, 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 makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Bishop last year kwa conference mwezi wa 11 aliombea vijana hapa, walikuwa wametunga laini kuanzia huko mpaka huko, wanataka kuoa na wanataka kuolewa, akiwemo Pastor Vincent amecheka wa kwanza. Iko jamaa hapa ako kwa mitambo anaitwa Eugene. Nataka ukuje uweke praise moja, na sio ya ungwana, ile ya mbio, na inatoka kwa wale tunakuza tu hapa kwa kanisa letu la Moi, si ndio? Ile timu imekuwa ikidance, mngekuwa mmefika hapa mnafanya mambo hapa. Alafu nimeona ungwana kidogo hapa, nimeona ungwana hapa, watu wa dance. Tuko pamoja? Huyu jamaa, songa hapa, ninakuintroduce bana. Na kama umekuwa ukiomba Mungu akuonekanie, na kama amekuonyesha huyu, ukuje unione, usiende umwambie. Kama wewe ni mdada, si yako sawa. Huyu jamaa anatoka Moi. Nataka atuachilie praise moja ya nguvu. Alafu tunamleta askofu kwa style. Amen. Hii timu yenye iko hapa nyuma ya makasisi wataniletea askofu pole pole. Lakini baada ya praise nitawaambia venye mtaanza kukuja pole pole. Kuli pamoja, kuli together na mwe kulialala. Kuna mtu ameshika hiyo yote? Uko tayari? Na timu ya kwako? Uko tayari? Aha, hebu nione wangapi wako tayari kuleta mtu wa Mungu kwenye nyumba. Nione wenye wako tayari kwenye nyumba.
Hallelujah.
Kule nyuma, kule kwingine, kule kwingine, kule kwingine. Haya, twende kazi.
Vigelegele kwa Yesu. Chu. Oh, milele wa milele, Mungu wa barakani nani sema wa milele Mungu.
Mungu wa barakani Yesu Bwana.
Ah, milele wa milele, Mungu wa barakani nani sema yoyo.
Wa milele wa milele, Mungu wa barakani Yesu Bwana.
Wa milele wa milele, Mungu